Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nami katika Nyikani TV Africa. Leo nimeona nikusomee maoni yako ambayo umeyatoa katika ukurasa huu, ambayo ni kutokana na taarifa ambayo tulichapisha kuhusiana na mshindani wa Mchengerwa alivyonyimwa fomu CCM huko Rufiji. Maoni yako ni kama yafuatavyo. Mtazamaji, Stefan Gumbo anasema chuma hula chuma. Huyu Majaliwa Msigwa anasema tulia, sio lazima. Mchoro TV anasema Matwebe Rufiji ni boy apewe fomu. Huyu Simon Kenai anasema Mungu gani anaangalia, anahangaika na maoni yake hayo. Rashidi anasema watatekana wenyewe sasa. Huyu Ibrahim ametoa hapo katuni zake. Huyo Agogo Mgagagaigogo anasema mkwe, pole sana mkwe, pameanza kuchangamka, tutaelewana tu kuhusu no reforms no election. Mwingine anasema chama hiki kina demokrasia na haki. Hahaha. Shindana na mkwe wa rais. Huyu mwingine anasema achana nao watakuua hao. Huyu mwingine anasema kisa Mchengerwa baba yupo jikoni kunakopikwa pilau. Huyu mwingine Rosta anasema uwaneni tu. Joseph anasema wekeni video muonyeshe, na alipopewa fomu msionyeshe upande mmoja. Huyu Leonard anasema wewe baba wewe, shauri yako, haya kaa hapo hapo uone ngunia litakuhusu. Haya nyumbani usiache watu yatima. Joel anasema pambaneni, sisi hatupo tena. Noeli anasema Mchengerwa na Samia ni mkwe, kwa hiyo kupita pata fomu ni mgumu. No election no reform. Kanau Fokweka anasema kwa nini unautaka ubunge wakati unaona wanakupinga? Huyu mwingine anasema njoo huku tuimbe no reforms no election. Huyu mwingine anasema civil war causes ya nini kweli? Secondary tulisoma. Anasema huyu Nora anasema anayekuzuia hatumpendi ngo. Huyu mwingine anasema no reform no election. Huyu mwingine anasema kaanza kuwatwanga na nyie poleni, ila mwisho wake unakuja. Huyu mwingine anasema no election adimau huyo. Na mwingine Lucia Sanga anasema acha ujinga, ubunge hapangi Mungu, unapangwa na watawala. Kaa pembeni, mwenzako apite, wewe nenda kwenye milango mingine, hapo hufai. Shukran anasema endeleeni kuminyana. Alfred anasema wanatengeneza move wenyewe wakitegemea sisi ndo tujue tuna ushindani. Alfa anasema safi. Clemens anasema akili zitawakaa, mlifikiri mnaonea Lissu na CDM. Sasa wenyewe kwa wenyewe, hamkujua CCM ina wenyewe, wengine wasindikizaji. Nelson anasema Mchengerwa hahitajiki tena wala hafai kuwa. Fredi Mbugi anasema ndo maana tunasema no reform no election, mtaelewa nanyi tu. Ayubu anasema mtakula wenyewe CCM mbele kwa mbele, matumbo mbele, maendeleo nyuma, mtauana wenyewe kwa wenyewe. Amina, Mungu yupo kazini. Hii nchi ina vichekesho na maigizo mengi sana, ndo maana Chadema wanasema no reform no election. Ni maoni yake Robert. Lenatus anasema hujui Mchengerwa ni mkwe wa rais kaka. Joseph Marando anasema ha ha ha. Ruben mtu wa Mungu anasema kama mkwe wake naye kazibania fomu za urais ukapita eti bila kupingwa. Kamanda Mseti anasema ndo ujue kwamba wapinzani wa kina Chadema wako sahihi kwa reforms. Dito anasema A na haki kama wanachama wengine. Enoki anasema tumewaambia no reform no election. Samora Tabora anasema mkome CCM, wao ni polisi, gombeeni uchaguzi. Haya nyie Chadema wao wameyaona mapema. Esnat anasema wanajua atamshinda. Lamek anasema nashukuru sana Wamekunyima fomu, mjinga usiye na adabu. Nyinyi ndio mmetufikisha hapa tulipo. Chadema wanasema reforms nyinyi. Maoni ya Lameck hayo. Tumo Safarini anasema mama mkwe hataki mkoseshe binti yake ugali. Ali Ahmed anasema unashindana na mume wa mtoto wa mama. Begu anasema aibu. Juma Mkiji anasema hawezi kushindana na mkwe wa watu. Huyu mwingine Juma anasema ukizoea kula nyama ya mtu utakula tu. Masudi Michael anasema Nanda VETA kama katibu amekatalia fomu. Cuthbert anasema kugombea ni kivuli tu, ila walishajichagua muda, wala kuchukua fomu haisaidii. Mfili F Kimario anasema na bado hata trera. Bakari Malembeka anasema huyo katibu hajitambui kabisa, kwani demokrasia inaanza ndani ya chama hata kama. Huyu mwingine anasema tulia ushonwe baba, ungetaka haki ungeanza kuitwetea kwa wenzio tangu mwanzo, kwa wengine uliona kasawa hukukemea. Festo anasema na bado hapo ndo mtamjua Mungu ni nani. Digna anasema hata ukichukua kupiti kaka, waachie wapitie, siku ikifika Mungu atakupa uongozi. Tobias anasema ni kama maigizo hivi, kwa hiyo Mchengerwa hapaswi kupingwa. Elisha anasema kiberiti kimewaka chenyewe, uaneni huko, yani mchinjane, sisi kwetu ni furaha, moto mwingine upo Arusha, no reform no election. Idris anasema jamani, jamaa kaumia, ndivyo sasa muone namna gani upinzani wanavyoumia mnapowakata majina kwenye kugombea. Wewe fomu tu unapiga kelele, ipo siku haki itapatikana. Babalao anasema sasa fomu inahusiana nini? Si mtaamua kwenye mchujo. Azizi anasema ACT Wazalendo. Azizi tena anasema ingilia jukwaa lingine kuwaomba ridhaa wananchi. Esnat anasema kisu kile kile mnachokata kwa wapinzani ndio kinakata kwenu pia, mpandacho ndicho mvunacho. Komu anasema kwa nini asipewe alafu mkate huko mbele ili kulinda heshima ya chama? Saidi Yusufu anasema na pakupumulia huna kazi kwako. Plujo anasema kumbuka huyo ni mkwe wa mama, lakini nakupongeza sana kwa ujasiri huo, endelea kusimamia msimamo wako, ni haki yako ya msingi kabisa. Mkinga anasema hizo ni figisu za CCM, wanataka mkwe apita bila kupingwa, kataa kabisa, huo ni uonevu. Samueli Clement anasema safi sana, umaneni wenyewe kwa wenyewe. Mwinyi Haji anasema shetani kwa shetani, Mungu hahusiki na sheria zisizo zake. Wile Michael anasema sasa wewe unang'ang'ania nini ikiwa watu hawakutaki? Vua nguo za watu, wewe taarifa zako tunazo, umewaumiza watu wengi sana na umegombana na watu wengi. Halid anacheka. Hida anasema kumbe ndani ya CCM pia ni mvurugano. Hida anasema CCM ya Samia na mkwe. Jicho la mama. Huyu mwingine anasema huo ni ubaya ubwela. Huyu ni Silas Marandu. Na Alan Rashid Mbezi anasema kanyimwa kwa sababu yeye si mtekaji. Mama wasiokubali utekaji wawekwe pembeni. Zainabu anasema utawaambia nini watu wa Ikwiriri na CCM yao? Chancellor anasema mama mkwe anakomaa, mtake msitake lazima awe rais. Mkwe naye anakomaa, mtake msitake lazima awe mbunge. So kuna haja gani ya kufanya uchaguzi wa nguvu? Blenda anasema kalma. Ayo, anasema nchi. Maoni ni mengi hapa. Pascal anasema bora upanga uwarudie wenyewe, mmezoea kuwaonea wapinzani. Geoffrey anasema komaa tu, Mchengerwa hawezi kuongoza. Laneni huko huko, wala hatutaki Tutakuwasikia mnapoambiwa hakuna haki ya msikii. Sasa mnalalamika nini? Maoni haya, wengine wanasema wamejimilikisha, sisi huku tunasema no reform. Goliath na Daudi season. Wengine sio hapo tu, CCM wamejimilikisha hii nchi CCM, na bado kilio cha jirani hakikuhusu eh. Huyu Rajib anasema wanatakiwa watafunane haswa. Maoni mengi mtazamaji, nimeona nisome baadhi ya maoni ambayo yako hapa katika ukurasa wetu wa Nyikani TV Africa kutokana na habari ambayo tulikuletea hivi karibuni ambayo inahusiana na bwana mmoja ama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye alilalamika kunyimwa fomu huko jimbo la Rufiji ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Hapo wananchi wanatoa maoni yao mbalimbali, lakini baadaye fomu aliruhusiwa kuchukua huyo anayeonekana ni mpinzani wa bwana Mchengerwa katika jimbo la Rufiji. Bado unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa hapa kwenye comment selection. Tafadhali karibu.